Yes, bwana msanii Diamond Platnumz kutokea Tanzania hatimaye ameonekana ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania kwa maana ya BASATA, ambapo huko alifika na kuweka kikao kifupi ambacho alipata kuzungumza mambo mbalimbali pamoja na wenyeviti, makatibu pamoja na viongozi wengine ambao wanashughulikia masuala mazima ya sanaa na utamaduni wakiwa chini ya Baraza la Sanaa Tanzania. So kuna stori nyingi ambazo Diamond amezungumza baada ya hapo, baada ya kutoka na kumaliza kikao hicho, lakini pia kubwa ambalo limempeleka pale pamoja na mambo mengine ambayo wameyazungumza katika kikao hicho, na hii ni kutokana na controversial ama mara nyingi Diamond Platnumz na BASATA kuwa katika sio kuwa, yani kuwa katika misuguano ya hapa na pale. Je, nini ambacho naenda kujuza muda huu? Tafadhali kabla ya kuanza nikusihi kukaribisha wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu na subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mwendelezo wa chochote kitakachoendelea kutokea hapa katika The East African Buzz. Lakini pia hakikisha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. So tukienda direct katika story yetu ambayo inamhusu Diamond Platnumz leo hii, tunashuhudia Diamond Platnumz aliweza kufika ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania, na hawa ndio ambao wanashughulika na masuala mazima ya muziki, maadili na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinahusu kutunza utamaduni wa Mtanzania pamoja na tamaduni zake nyingine ndogo ndogo kwa maana ya makabila na vitu vingine kama hivyo. Lakini jambo la muhimu, wao wanasimamia maadili na vitu vingine ambavyo vinahusiana na sanaa kwa ujumla wake. So Diamond Platnumz alifika katika ofisi za BASATA na of course walipata kikao kifupi cha kupata kuzungumza mambo kadhaa ambayo walikuwa wameitana siku hiyo wao kupata kuzungumza baina ya bodi ya BASATA, lakini pia kwa upande wa pili Diamond pamoja na uongozi wa WCB ambao ni music label ambao wapo chini ya BASATA, kutokana na kwamba wao pia wanajihusisha na sanaa, so wako chini ya Baraza la Sanaa Tanzania. So baada ya kufanya kikao hicho ambacho kilichukua muda mchache kidogo, then baada ya hapo Diamond Platnumz alifanikiwa kutoka, na baada ya hapo alijaribu kushare na waandishi wa habari juu ya kile ambacho amekuwa akizungumza yeye pamoja na watu wa BASATA pale ndani, ambapo Diamond kwanza aliweka wazi juu ya kile ambacho kimempeleka pale, kwa maana ya kwamba alienda pale kuchukua mwongozo juu ya ni namna gani ambayo anaweza kaitumia ili kuweza kutunga mashairi ya nyimbo zake, kwa sababu kama wanavyokumbuka BASATA na Diamond Platnumz wamekuwa na historia ambayo imekuwa ya mivutano kidogo, na hii ni kutokana na kwamba mara nyingi pale ambapo Diamond anakuwa ameachia nyimbo zake ambazo kidogo zinakuwa zinakinzana ama yale mashairi yanakuwa yanaenda kinyume na yanakinzana na zile sheria za BASATA, kidogo amekuwa akitetea na shida kufungia na nyimbo, kufungia na kutokufanya kazi na vitu vingine kama hivyo. So Diamond Platnumz amesema amefika pale ili kwenda kuchukua mwongozo huo, lakini pia vikao vya nyuma ambavyo viliwahi kufanyika kabla ya hichi, anasema vimemsaidia sana mpaka sasa hivi wanakuwa hawavutani tena na BASATA, kwa maana ya kwamba anakuwa anazingatia sana yale maadili ambayo watu wa BASATA wamemwambia ayafuate ili wasiweze kupishana katika swala zima la kikanuni na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachilia mbali swala la Diamond Platnumz yeye binafsi kwenda kufuata mwongozo huo, kuna issue ambayo imetokea siku chache zilizopita, na hii issue inahusisha wasanii wawili wa WCB. Issue ya kwanza ilikuwa inamhusu Zuchu pamoja na wimbo wake wa Hani ambao ulionekana ukipigwa katika shule ya msingi na ikaleta mambo mengi sana ambayo yameleta maneno mpaka amefika bungeni na vitu vingine kama hivyo. Hatuwezi kuingia katika details sana kwa sababu I know kwamba una understand nini ambacho kimetokea. So issue kama hizo zinatokana na kutokuwa na maelewano baina ya BASATA ambao wao ndo wamechora zile kanuni za jinsi ya utungaji wa mashairi na vitu vingine kama hivyo, ndio maana matatizo kama haya yametokea. So Diamond Platnumz amefika pale ili kupata kuzungumza nao in deep zaidi, ili kupata kujua ni njia gani ambayo anaweza kaifanya ili iwe rahisi kwa wasanii na wenyewe pia kufanya kazi zao bila kuwa na bughudha yoyote ile kusumbuana na BASATA na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia akawa pia amegusia na swala zima la Mbosso kufungiwa, ambapo amekutwa na hatia hiyo, ambapo kupitia ile collab ambayo ameshirikishwa na Whozu pamoja na Billnas kwa ile ngoma yao ya Umeatimba, Ameatimba remix, au sio, ambapo kidogo video yake ina vitu ambavyo kidogo vimekuwa vikienda kinyume na maadili kwa mujibu wa BASATA, na of course imeonekana ikihamasisha mambo fulani hivi ambayo hayafai katika jamii. So design kama BASATA wenyewe pia wameamua kuiweka wazi, lakini pia wasanii wamepewa adhabu kwa maana ya kwamba mwenye wimbo mwenyewe ambaye ni Whozu, yeye kafungiwa miezi 6 kutokufanya kazi ama kutokujishughulisha na swala zima la muziki, lakini pia atalipa faini ya milioni 6 juu ya hicho kifungo ambacho amepewa cha miezi 6. Lakini kwa hao wengine ambao wameshirikishwa wimbo huo kwa maana Billnas pamoja na Mbosso kutokea WCB, hao adhabu yao imekuwa miezi 3 kutokufanya muziki, kwa maana kwamba wamefungiwa kuanzia tarehe 9 if I'm not mistaken, I mean kuanzia Kuanzia tarehe 4 kama sio tarehe 5 hawaruhusiwi kufanya muziki mpaka miezi mitatu ipite, lakini pia wamelipa faini ya milioni 3 kila mmoja wao. So haya ni machache ambayo Diamond alipata kuzungumza na kushare na waandishi wa habari walikuwa wamefika pale kujua nini hasa ambacho kilimpeleka pale katika ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ili kupata kujua nini ambacho kimeendelea pale, na of course amejaribu kutuweka wazi na kuona jinsi gani ambavyo swala hilo lipo. Je, ili swala ambalo linatokea sasa hivi kwamba wasanii wanafungiwa na vitu vingine kama hivyo vinatokea, ni jambo ambalo kidogo linakuwa linawafanya wasanii wakatishwe tamaa kutokana na kwamba investment ya video inakuwa kubwa pamoja na production ya muziki na vitu vingine kama hivyo, mwisho wa siku inaishia kufungiwa na msanii anapata matatizo na kulipa fine. Hiyo ilikuwa ni issue ya Diamond Platnumz kwenda BASATA. Thank you so much. Hakikisha una like na una comment. Mimi ni Southboy. Karibu sana, endelea kutazama video.